Mheshimiwa Wabunge, nayo orodha hapa ya wabunge ambao wameomba nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu maswali. Tutaanza na Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo, mbunge wa Nkenge.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi ya kuweza kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ilikuwa inatoa fomu namba 2C ambazo ziko chini ya bima ya afya, na fomu hizo ni fomu ambazo mgonjwa huwa anaandikiwa dawa zile zinazokosa katika hospitali zetu za serikali au hospitali za watu binafsi. Na hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sasa utaratibu huo umesitishwa. Kusitisha utaratibu huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapelekea zile famasi zote ambazo zilikuwa zinatoa huduma hiyo ambazo zimeingia mkataba wa kisheria na bima ya afya kuweza kutotoa huduma hiyo, na hivyo kupelekea hizo famasi kuelekea kufungwa na hivyo kupoteza ajira nyingi ambazo ni kiu cha serikali kwa ajira hizo, lakini pia kuondoa uchumi wa mtu mmoja mmoja ambao anachangia pia pato la taifa. Je, serikali haioni ni muda sasa mwafaka kurejea utaratibu huo ili sasa wananchi waweze kupata dawa kwa uhakika, lakini pia na hizo ajira ambazo ni kiu ya serikali zisipotee, lakini na kusaidia hao watu ambao wamefungua famasi hizo kuwainua kiuchumi na wenyewe waendelee kuchangia katika pato la taifa? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Wabunge, nilikuwa nasikiliza hapa kwa makini, nikawa nawaza ni kwa namna gani hili swali litakuwa la kisera kwa kanuni zetu. Sasa na nyinyi mnamuona naibu waziri wa afya anataka yeye ndo ajibu. Kwa hivyo ni dhahiri swali hili linatakiwa kuja kama swali la msingi ili Wizara ya Afya iweze kupata nafasi ya kujibu. Kwa muktadha huo nitamwita mbunge anayefuata, Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa tukiona jitihada zako za kuzunguka nchi nzima kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini katika ukaguzi huo umekuwa ukikuta miradi hiyo haitekelezwi vizuri, kwa maana na kuna kuwepo na ubadhirifu, wizi na uzembe wa aina mbalimbali. Na hata ripoti ya CAG imekuwa ikitoa ubadhirifu huo na wizi mara kwa mara katika ripoti hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hauoni sasa, je, nini kauli ya serikali kuhusu hali hii ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara? Ni mkakati upi wa makusudi na wa maalum ambao serikali inachukua ili kuhakikisha kwamba wizi na ubadhirifu katika miradi ya umma hayatokei kabla haijafanyika, ili basi wananchi waweze?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lembris, mbunge wa Arumeru, kama ifuatavyo. Serikali yetu inao mfumo wa kufanya tathmini kwenye sekta mbalimbali ikiwemo na kufanya mapitio ya mwenendo wa matumizi wa fedha na mali za umma kwenye sekta hizo. CAG ni taasisi mojawapo ambayo inakwenda kuona mwenendo wa matumizi ya mali na fedha za umma kwenye sekta zote za serikali, na ikibidi pia hata sekta binafsi ambayo ina maslahi ya moja kwa moja kwa serikali. Upo ukweli kwamba wanapofanya kazi hiyo wanabaini mapungufu, na wakati mwingine mapungufu hayo wachache wanafanya kwa makusudi, na CAG anachokifanya ni kuishauri serikali namna bora ya kudhibiti hali hiyo kwenye maeneo hayo. Ni kweli na mimi nilipata nafasi ya kufanya ziara kwenye halmashauri zetu, taasisi mbalimbali za serikali, na ninapokwenda wakati mwingine nakwenda na taarifa CAG ambayo pia inashauri serikali namna bora ya kusimamia maeneo hayo na kuchukua hatua. Sasa namna gani mzuri ya kuendelea kusimamia? Kwanza tunatambua mchango wa taasisi hii mzuri ambao pia unatuainishia na kubainisha mapungufu haya kwenye sekta zetu za serikali, na kazi yake ya kushauri serikali, tunachukua ushauri huo na kufanyia kazi. Pale ambako tunauona ubadhirifu wa moja kwa moja tunachukua hatua.
Pale ambako anashauri namna ya kuboresha tunafanya hilo. Na sasa serikali yetu imeandaa mfumo mzuri sana wa kufuatilia sekta zetu kabla CAG haijafika. Ofisi yangu, ofisi ya Waziri Mkuu, imeanzisha sasa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini kwenye sekta za serikali ambazo zinabaini mapungufu hayo kabla CAG haijafika. Na kitengo hiki tumekiimarisha zaidi na kimeshaanza kazi. Sasa hivi kinapita kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, taasisi mbalimbali za serikali ili kuona hali hiyo, kufanya tathmini, lakini pia kushauri pale ambako kuna mapungufu kwenye sekta hiyo kabla CAG haijafika. Lakini tunapokuta mapungufu tunaendelea kuchukua hatua. Kwa hiyo niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba serikali iko makini kwenye hili, inafuatilia na itaendelea kufuatilia ili kuweza kudhibiti mali na fedha za serikali, iwe ni kwa ajili ya mradi au kwa matumizi ya kawaida kwenye ofisi. Yote haya ni majukumu ambayo serikali tunayafanya. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni nini mpango wa serikali wa kugawa, kuongeza au kupandisha hadhi maeneo ya kiutawala ambayo yamekidhi vigezo? Kwa mfano, kugawa mikoa mikubwa kama mkoa wa Tanga, mkoa wa Morogoro, au kupandisha hadhi halmashauri ambazo zinatakiwa kuwa majiji kama halmashauri ya manispaa ya Moshi?
Hili la manispaa ya Moshi nadhani na lenyewe liko mahususi, linahitaji lijibiwe na wizara ya kisekta. Mheshimiwa Zaitun Seif Swai.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nyakati mbalimbali tumeona serikali yetu ikitoa misamaha ya kodi kwenye bidhaa zile muhimu ili basi kupunguza gharama kwa wananchi wetu. Mwaka 2019 tuliona msamaha wa kodi kwenye taulo za kike, lakini bei ya soko haikupungua. Na mwaka 2021 tuliona msamaha wa kodi kwenye simu janja, lakini bei ya soko haikuweza kupungua. Je, ni ipi mikakati ya serikali kwenye kudhibiti bei ya soko pale misamaha ya kodi inapotolewa? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Swai mbunge wa Arusha kama ifuatavyo. Upo ukweli kwamba serikali inao mfumo wa kutoa misamaha ya kodi pale ambako inajiridhisha kwamba eneo hilo linalombewa msamaha linaweza pia kupewa msamaha huo, na hiyo inatokana pia na mtizamo wetu ndani ya serikali kwamba kunaweza kuwa kuna maslahi. Maslahi hiyo inaweza kuwa ni pamoja na ambalo Mheshimiwa mbunge amelisema la kupunguza gharama ya bidhaa hiyo au ya huduma hiyo. Mfano, hivi karibuni tumeona kupanda kwa bei ya mbolea nchini, na serikali ilipogundua kwamba gharama ya kununua mbolea ya shilingi 110,000 au zaidi ni kubwa, na kwamba Watanzania hawezi kumudu kulima kununua, na kwamba ili kuleta maslahi kwa Watanzania serikali itoa msamaha wa kodi, wakati mwingine pia na kutoa ruzuku na kuwezesha kupunguza gharama ya upatikanaji wa bidhaa hiyo. Kwa hiyo serikali inaendelea na utaratibu huu pale ambako inaona kuna bidhaa au huduma yenye maslahi na tunaweza tukaamua au mtu anayetoa huduma hiyo akaomba msamaha kodi, na kodi msamaha ukitolewa, matarajio yetu ni kuona kuwa gharama hiyo inapungua. Kwa serikali itaendelea kuhakikisha kwamba maeneo yote haya ambayo yanapata ruzuku, yanapewa msamaha wa kodi, tunasimamia kuwa na maslahi kwa watumiaji, kwa Watanzania, kwa sababu unaposema unatoa msamaha wa kodi, lile pengo la fedha iliyokuwa inatakiwa kuuzwa awali na hii ya sasa baada ya msamaha linalipiwa pia na serikali. Kwa hiyo gharama inabaki pale, lakini serikali inatoa mchango wake, inaweza kulipia kile cha ziada ili mtumiaji aweze kupata faida. Kwa hiyo tunaendelea kuratibu hiyo na kusimamia maeneo yote ambayo tunatoa ruzuku, msamaha, kuwa yanauzwa kwa bei ambayo tumekubaliana sasa iuzwe, Baada ya kutoa msamaha. Na nataka niwahakikishie Watanzania, tutaendelea kufuatilia maeneo yote ambayo tumetoa msamaha. Tutaendelea kufuatilia maeneo yote tuliotoa ruzuku, ikiwemo na mbolea, kama ambavyo Wizara ya Kilimo na kila kiongozi wa serikali tunapofanya ziara kwenye wilaya huko, tunaendelea kutoa misamaha hiyo ili kudhibiti mfumuko wa bei. Huo ndio utaratibu ambao unatumika ndani ya serikali. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imekuwa na utaratibu wa kuchukua maeneo ya wananchi kwa ajili ya miradi ya maendeleo pale ambapo serikali haina eneo la kufanya miradi hiyo, hasa hasa miradi kama ya shule, hospitali au kupanua maeneo ya jeshi au uwekezaji. Na baada ya kuchukua maeneo hayo hufanyiwa tathmini ili watu waweze kulipwa fidia. Hata hivyo, kumekuwa na tatizo la ucheleweshaji wa kulipa fidia na sehemu nyingine kuingia hata mambo yasiyokuwa ya uaminifu katika utekelezaji wa ulipaji wa fidia. Nini msimamo wa serikali katika jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ng'enda, mbunge wa Manispaa ya Kigoma, kama ifuatavyo. Uko utaratibu wa serikali wa kuchukua maeneo mbalimbali ya ardhi yetu kwa ajili ya miradi ya maendeleo pale ambako tunaona tunahitaji kutekeleza mradi maalum kwa maslahi ya Watanzania. Na kwa hili naomba nianze kueleza umma wa Tanzania kuwa ardhi yetu hii ni ya umma na Mheshimiwa Rais ndio mdhamini wa ardhi hii. Mheshimiwa Rais anaweza kuchukua ardhi popote kwa maslahi ya umma kwa lengo la kutekeleza mradi ambao unaweza kusaidia jamii ya eneo hilo kuutumia vizuri. Lakini tunapochukua ardhi hiyo huwa tunafanya tathmini kulipa fidia ya mali iliyoko kwenye ardhi. Inaweza kuwa labda nyumba au mazao, lazima afanyiwe tathmini. Ni kweli mara kadhaa tumekuwa serikali tukichukua maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya miradi ya umma, na tunapokuta tuna mali imewekezwa na Mtanzania huwa tunalipa fidia. Sasa swala la ucheleweshaji ni taratibu, vigezo kama havijakidhi. Moja, baada ya kuwa wakati tunafanya zoezi la tathmini ni lazima tufahamu nani hasa yuko hapo na amewekeza hiyo, na lazima kuwa na viambata vinavyoeleza kwamba huyu ndio mwenye eneo hili, na tunampiga na picha, thamani inatambulika hapo hapo na yeye anatambua thamani yake, halafu maandalizi ya kulipa fidia yanafanywa. Ucheleweshaji unakuja kama zoezi hilo halijakamilika au kuna migogoro ya wao kwa wao, wanagombania eneo hilo kwa umiliki, hapo inaweza kuchelewa. Na wakati mwingine tathmini na idara inayolipa labda kama ulikuwa unategemea budget kunaweza kuwa na delay. Lakini niendelee kuhakikishia Watanzania ambao wanafikiwa maeneo yao kwa ajili ya tathmini, kwa ajili ya kutumika kwa miradi, na tunafanya tathmini kama kuna chelewa. Hakuna Mtanzania, hakuna mwananchi ambaye anachukuliwa ardhi na huku akiwa amewekeza tukafanya tathmini akakosa stahiki yake. Kwa hiyo serikali itaendelea kusimamia maeneo haya, na kama yako maeneo labda pale Kigoma kuna eneo ambalo tathmini imeshafanyika na hakuna bado hatujalipa, kutakuwa na moja kati ya haya niliyosema, au kuna migogoro, labda idara ilifanya tathmini hiyo na ilikuwa haijajiandaa, na kama haijajiandaa tunarudi kwenye sheria yetu ile ya kwamba kutoka siku ya tathmini mpaka siku ya malipo ikiwa zaidi ya miezi 6 lazima ifanyike tathmini tena ili kujua thamani halisi ya wakati huo, ili sasa kuwezesha idara lakini wananchi kujipanga kwa ajili ya kupata fidia yao. Mheshimiwa Spika, hayo ndio maelezo sahihi ya Ya serikali ambayo yanatumika wakati wote tunapohitaji kuchukua eneo na kufanya tathmini na kulipa kwa wananchi.
Asante sana Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfuko wa maendeleo ya vijana ulio chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ulianzishwa kama namna mojawapo ya kutatua changamoto ya ajira kwa vijana. Na chanzo kikuu cha mapato katika mfuko huu ni bajeti inayotengwa na serikali kupitia bunge hili tukufu. Na kwa miaka 7 mfululizo mfuko huu umekuwa hautengewi fedha zozote. Mwaka 2022 mfuko huu umetengewa shilingi bilioni 1 ambayo inatakiwa kwenda kwa vijana katika halmashauri zote 185 nchi nzima. Fedha hizi ni ndogo, hazitoshi na hivyo hata impact ya mfuko huu haionekani kwa vijana. Sasa nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba inatafuta vyanzo vingine vya mapato katika mfuko huu ili kuutunisha na kuongezea tija zaidi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili swali ni mahususi, lakini kwa sababu liko chini ya wizara yako, unao uchaguzi kwa sababu yupo waziri anayesimamia hilo jambo. Kwa hiyo unao uchaguzi umkabidhi waziri, ampatie majibu mbunge. Kama unayo, kwa sababu iko chini ya wizara yako, unaweza ukamjibu Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Spika, naomba tu ridhaa yako nimjibu Mheshimiwa Ng'wani, na nataka nimjibu kwa sababu ameuliza swali ambalo liko ofisini kwangu na nalifahamu vizuri. Ni kweli kwamba ofisi ya Waziri Mkuu inayo wizara inashughulikia vijana, na kwenye eneo hili kuna ziko program mbalimbali za uwezeshaji kwa vijana wetu, na tumeanzisha na mfuko huu wa vijana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge amesema kwa miaka 7 haujatengewa fedha, lakini katika kipindi hiki hiki tulishatenga fedha zaidi ya bilioni 1. Kumbukumbu zangu nilizonazo ofisini zinaonyesha mwaka 2017 tulitenga bilioni 1. Hazitoshi kwa mahitaji ya vijana nchini. Tukaongeza tena bilioni 8, tukawa na bilioni 1.8, na tushaanza kuzitoa. Tunatoa kwa vijana kwenye halmashauri zetu ambao wanakidhi vigezo. Na vigezo, kukidhi vigezo ni moja, kwanza ufahamike na ofisi ya halmashauri. Uko wapi, unafanya nini, ili unapopata ile fedha basi ofisi ya halmashauri ambayo inaratibu vijana iwe inafahamu huyu kijana yuko wapi. Na kwa kuwa sehemu kubwa inaweza kuwa ni mikopo au support, lakini tujue kwamba kama ni mkopo unaweza kurejesha. Sasa nini kinafanyika? Kwanza tumeunda mfuko maalum, huo mfuko ambao tumeunda na tunao mwongozo wa kuendesha mfuko huo. Na mfuko huu mbali ya serikali, lakini pia huwa tunatoa fursa kwa wadau kuuchangia. Na sasa tumeanza kuona taasisi mbalimbali ambazo zinasaidia serikali yetu katika kukuza uwezo wa vijana uweze kusupport. Nini ofisi ya Waziri Mkuu imefanya baada ya kuona kwamba kiwango hichi hakitoshi? Kwa kuwa ofisi ya Waziri Mkuu inalenga kuwawezesha vijana kumudu kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, sisi tumeanzisha programu ya uwanangezi, programu ambayo inawachukua vijana na kuwapeleka kwenye vyuo mbalimbali nchini ili kupata ujuzi ambao utamwezesha yeye mwenyewe kujiajiri. Tunawapeleka VETA, tunawapeleka vyuo vya ufundi binafsi, lakini tunawapa pia mafunzo ya huduma, utoaji huduma, kuwapeleka mahotelini, namna ya kutoa huduma kwenye hoteli mbalimbali, na anapomaliza kozi yake miezi 6 ambayo inagharimiwa na serikali, anakuwa tayari anaweza kujiajiri au kuajiriwa na sekta mbalimbali. Kwa hiyo programu hizi ziko nyingi na tunaendelea kuziratibu, na nikuhakikishie, najua Mheshimiwa Ng'wani mbunge unawakilisha vijana, tunayo mpango wa kuhakikisha kwamba vijana hao wanakuwa na uwezo na wakiwa wanakidhi vigezo vya kuweza kupata support kupitia mfuko huu. Lakini Mheshimiwa Spika, hatujaishia hapo tu. Tumeendelea pia serikali kutoa maagizo kwa halmashauri za wilaya. Ule mfuko unaokopesha wa 4% wenye kipengele cha vijana cha 4% nao pia wananufaika.
Na sasa ni shauri ili waweze kunufaika, waunde vikundi kwenye maeneo yao. Mmoja mmoja ni ngumu, unaweza kukosa kufikia vigezo, lakini mkiwa kikundi inakuwa rahisi zaidi, mtafanya shughuli ya pamoja. Kwa hiyo mfuko wa halmashauri ya 4% nayo inasaidia katika halmashauri zote kutambua vijana na kuwasapoti ili waweze kufanya shughuli zao kwa lengo la kuongezea uchumi wao. Kwa programu ya ofisi ya Waziri Mkuu, programu iliyoko ofisi ya Rais TAMISEMI, hizi zote kwa pamoja, lakini pia michango tunapata kwa wadau, yote hii inaimarisha katika kuwawezesha vijana kufikia hatua na malengo waliojiwekea. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya serikali kuhakikisha kwamba inafikisha umeme vijijini kwa mpango wake wa REA, na ni ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ilikuwa kwamba ikifika Disemba 2022 vijiji vyote Tanzania bara viwe vimepata umeme kupitia mpango huu. Lakini kumekuwa na kusuasua kwa utekelezaji wa mpango huu, lakini pia muda umepita na vijiji vingi bado haujafika umeme huu. Nini mkakati wa serikali wa muda mfupi kuhakikisha kwamba tunarudisha matumaini kwa Watanzania katika kutekeleza sera hii?
Hilo swali limeulizwa kwa mapana kwa maana ya sera, lakini kuna wizara inayoshughulika na hili jambo. Kwa hiyo nadhani tutoe nafasi swali hilo liulizwe kama swali la msingi, na hivyo ili wizara ipate nafasi ya kueleza mkakati wake. Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, malengo ya kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya vijana mwaka 93 ilikuwa ni kuhakikisha kwamba inawapatia mtaji vijana ili kwa mikopo ya masharti nafuu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Lakini kwa muda sasa mfuko huu umekuwa ukitengewa fedha, lakini vijana wanakosa hizo fedha kwa kiasi kwa sababu ya kukosa vigezo. Lakini pia tunafahamu zipo halmashauri ambazo zinakosa 10% zile ambazo ni 442, 4 za vijana, 4 za wanawake na 2 za walemavu kwa sababu hazina mapato ya kutosha. Ni kwa nini sasa serikali isitumie mfuko wa maendeleo ya vijana kama equalization fund kuziwezesha zile halmashauri ambazo zina mapato machache, mapato kidogo, ili na zenyewe ziweze kutoa zile 4% za halmashauri ili vijana waweze kupata mitaji kama ambavyo yalikuwa malengo ya kuanzishwa mfuko wa maendeleo ya vijana? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa wabunge wanawakilisha vijana, naona maswali yao yote yanafanana. Naona swali lao linafanana, lakini unaweza ukarejea pengine kwa ile sehemu ambayo amejaribu kutofautisha na swali la mwanzo, kwa maana ya pesa zile zinazotengwa badala ya kwenda moja kwa moja kwa vijana kwenye zile halmashauri ambazo hazina uwezo ndio zipelekewe hizo pesa. Pengine kipengele hicho ndio kinaonesha tofauti ya swali la mwanzo na hili.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Hanje, mbunge wa Singida, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotoa majibu ya swali la awali linalohusu vijana kwamba ofisi ya Waziri Mkuu inaendelea kuwawezesha vijana nchini kwa kuwatengea fedha kupitia mfuko, lakini pia kwa kutengeneza vigezo ambavyo vinaweza vikakidhi kwa ajili ya vijana hawa waweze kunufaika na mfuko wao. Eneo hili la kutunisha mfuko nimeeleza kwamba serikali inajitahidi kila mwaka kutenga fedha kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Tulitenga bilioni 1, tukaongeza milioni 800 na bado tunaendelea kutenga, lakini bado hazitoshi, na nimeeleza awali. Kwa kutotosha fedha hizi, bado tunaendelea kuhusisha na wizara nyingine zenye programu za vijana, ikiwemo na ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo imetenga mfuko na fedha kupitia mapato ya ndani 10%, 4% ni za vijana. Lengo ni kutunisha ule mfuko. Sasa Na tumefungua milango kwa taasisi binafsi ambazo na zenyewe zinashughulikia vijana, na serikali yetu tuna marafiki wengi ambao pia wanaona jitihada zetu za kuwawezesha vijana, nazo pia zinachangia, na ndio kwa sababu tulianzisha mfuko ili kurahisisha pia michango yao kuingia pale. Jukumu letu serikali ni kuusimamia mfuko huu uweze kuleta manufaa. Lakini la pili, hivyo vigezo ambavyo vijana wengi wanakosa vigezo. Tunaposema kukosa vigezo ni pale ambako kijana anakuwa hana anwani maalum. Kijana huyu ni mzaliwa pale Singida, lakini anakutwa yuko Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam anahitaji pia kuwezeshwa. Ni lazima tujue huyu hapa Dar es Salaam anakaa wapi, mtaa gani, anafahamika na viongozi wa mtaa huo. Sasa mkubwa ya vijana wetu wanashindwa kukidhi kigezo hicho kwa sababu na wenyewe wako mobile, wanatembea huku naenda huku katika kutafuta manufaa hayo katika kujiwezesha kiuchumi. Lakini nini tunakifanya sasa? Tunaendelea kuhamasisha vijana kwenye halmashauri zetu, na tunawatambua vijana hawa kupitia idara yetu ya maendeleo ya jamii kwenye halmashauri. Tunawatambua vijana kwenye vijiji, idadi yao, mahitaji yao ya shughuli za kiuchumi. Huku ofisi ya Waziri Mkuu kama alivyosema, tumeandaa mpango wa mafunzo ya vijana hawa ili kuwawezesha kuwa mafundi, kuwa na uwezo wa kufanya kazi mbalimbali. Na mafunzo haya yanachukua miezi 6, yanagharimiwa na serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Wanaenda vyuoni wakisoma miezi 6, wanarudi, wanakuwa tayari, wanakuwa na vigezo vya kupata mikopo, kwa sababu tayari tunafahamu anakokaa, ana ujuzi, unajua akichukua fedha anaweza kuitumia kwa ajili ya 1 2 3 4. Jitihada hizi zinaendelea kupanuliwa wigo ili sasa tuweze kuwafikia vijana wote. Na mwisho nilishia na ushauri kwa vijana wetu. Pindi wanapomaliza mafunzo haya, wanapokuwa pamoja, kwa maana ya kuunda vikundi, inakuwa mzuri zaidi. Huo ni ushauri. Na wanapofikiwa ni rahisi wao wakiwa kikundi kukopesheka kuliko kuwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaendelea kufanya maboresho kwenye maeneo yote haya. Kwanza kuwa na vigezo, lakini mbili kuweza kuwafikia na mfuko, kutunisha mfuko ili waweze kunufaika. Jitihada hizi zinaendelea na tunaendelea sasa kukusanya wizara zote ambazo zinahusika na vijana, ikiwemo na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ofisi ya Waziri Mkuu yenyewe na wadau ambao tunao na jumuiya mbalimbali za dini na vijana. Zote hizi zinatumika katika kuhakikisha tunakusanya nguvu ya pamoja kuwawezesha vijana ili kuweza kuwawezesha kiuchumi. Huo ndio utaratibu ambao tunaotumia kwa sasa, lakini nikiri kwamba maswali yote mawili yanaweka msisitizo kwa vijana. Kwa serikali tutapanua wigo wa kutoa huduma kwa vijana zaidi ili malengo ya vijana yaweze kufikiwa. Asante sana.